Tunaona Amana Benki inafanya kazi kubwa sana kwenye taifa hili la Tanzania na ni benki ambayo imeaminika, na yote inatokana na utendaji kazi wa serikali hii ambayo iliyokuwepo. Labda nikuulize kwa upande wako, mkurugenzi wa Amana Benki, una lipi la kuzungumza juu ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 3? Komenti yako kama mkurugenzi ambaye una watu chini, una lipi la kuambia Watanzania juu ya miaka 3 ya Daktari Samia Suluhu Hassan?
Ningependa kuchukua fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye ustawi wa kiuchumi. Na kusema kweli, ukiangalia uongozi wake wenye maono unaendelea kuleta imani, neema na pia vile vile ukuaji katika sekta ya fedha. Na mimi ningependa kukita kwenye sekta ya fedha kwa sababu mimi ni mdau kama Benki ya Amana, sisi ni wadau katika sekta ya fedha. Na ukiangalia kwa sasa huduma nyingi sana za kibenki zimewafikia Watanzania wengi zaidi chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi najaribu kuangalia huko mbele, ni matarajio yangu kuwa kutakuwa na maendeleo zaidi katika siku zinazokuja chini ya uongozi wake. Na chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tumeona kuanzishwa kwa Takaful. Takaful ni bima ambayo inatumia mfumo wa Kiislamu. Na Takaful ni kiungo muhimu kwa hizi taasisi za kifedha za Kiislamu ziweze kufanikiwa. Basi hii Takaful ilikuwa ni kiungo muhimu zaidi kiwepo katika mfumo wa nchi. Pia vile vile tukiangalia kwenye masuala ya kodi, tunaona kumekuwa na marekebisho katika masuala ya kodi ili kuwe na uwiano na matakwa ya taratibu za benki za Kiislamu. Lakini zaidi kabisa tumeona kuwa chini ya usimamizi wake tunaelekea mahali pazuri kwa sababu ya kuwepo na sheria na taratibu zinazosimamia benki zinazoendeshwa kwa mfumo wa Kiislamu kikamilifu.